Poa, niko njema.
Uko vizuri? Maisha yanaenda.
Mavala, upo?
Eh. Hivyo.
Ah? Unasemaje?
Kanzu nini? Au siku hizi mbona je?
Mbona mic yako nyekundu?
Eh. Eh.
Mbona mic yako nyekundu?
Ah, si identity hii.
Ah, hauna DNA.
Ah, AI.
Eh? Au AI.
Eh.
Sijakawa na DNA ya nani? Ya kina Chama, Clatous Chama.
Mambo Lusaka.
Icon ya mpira wa miguu Tanzania hiyo baba.
Ah, hatari sana.
Hatari. Yaani sisi tukimsifia Okello Chama ndo anakasirika, nazidi kufanya balaa.
Eh. Ule mjadala ambao unaendelea kumlinganisha Okello na Chama uendelee.
Wewe unao? Wewe unao?
Ah, mimi nishairisha.
Mimi mwenyewe nishairisha.
Eh. Tuachane nao kabisa.
Unajua shida ya Chama, anafunga magoli ambayo duniani hajafungwa.
Eh.
Shida ya Chama sio kufunga.
Ah. So isio kufunga.
No.
Kwa sababu kufunga hata Mwamnyeto anafunga.
Baka anafunga.
Ah.
Jobu anafunga, lakini issue ya Chama anafunga magoli ambayo Ulaya hayafungwi.
Ni aina.
Chama kafunga goli jana, duniani limefungwa mara tatu tu na imepatikana kwenye nchi ya Tanzania. Shiza Ramadhani Kichuya, mechi ya Mtibwa ule anampasua Batezi, alikuwa golikipa wa Yanga au Munishi Dida yule, kumbukumbu sina vizuri, lakini golikipa wa Yanga Dida yule, Simba wako nyuma 89 hiyo.
Chuya ule mwaka ule pale kwa Mkapa pale. Eh. Eh, Simba wako nyuma. Dakika za mwisho mwishoni 89 hiyo.
Hiyo ndio baya Chama.
Nilikuwa shuleni kipindi kile, naikumbuka.
Baada ya Chama kufunga goli la kona Mavala, nimefanya tafiti ligi bora 5 duniani, hakuna mchezaji aliyefunga goli la kona
Kabisa.
kabisa.
Na ni magoli ambao kinadwa yanatokea mara ngapi ngapi kwa mwaka?
Nadra sana.
Nadra sana.
Kichuya kafunga miaka 12 iliyopita.
Eh, muda mrefu sana. Yaani kama kuna mtoto alikuwa ndo anazaliwa, ana mazao saba, yuko form 1.
Lile la Mtibwa la uchawi tu. Lakini wenye magoli yake ni hawa.
Ah. Hapa hata kushangilia, ana jeuri sana yule.
Sasa sisi mchezaji mkubwa.
Ah.
Yaani leo Chama funge goli ashangilie.
Eh.
Avue vue
Alimepiga hiyo. Hapa katulia hapo. Anaenda tu.
kakausha tu. Sasa hivi ana staili yake anafanya fanya fanya hivi, sijui anamaanisha nini.
Ah, hata ana pressure.
Kwa hiyo ndio shida ya Chama.
Sasa bana walikuwa wanajadili ile goli lilifungwa Meja ile. Sasa nikasikia kuna mjadala watu wanajadili. Uliingia kwenye tuzo na nini? Wakasema na Bakari Nondo Mwamnyeto na yeye goli lake na nini.
Maoni yao tu. Lakini goli la Chama litabaki kuwa goli la Chama. Mwamnyeto linazungumzwa kwa hoja za zihaka kwa sababu kajifunga.
Wewe unaonaje ile?
Goli la Chama halina mfano.
Ah, ile ya Mwamnyeto wewe unaona ni
Hasitaki kulizungumzia hilo.
Sasa wewe unaona wewe si wa Yanga?
Ndio maana nikasema hivi, sitaki kulizungumzia hilo.
Alizembea.
Bakari Mwamnyeto kafanya makosa. Na kama akifanya makosa, na makosa kwenye mpira yanatokea.
Kitu cha kawaida.
Lakini jiulize, goli alilofunga Chama kafanya makosa au kadhamiria?
Lile la Chama, lile la Kigoma.
Sio la Kigoma hapo Meja Jenerali Isamuhyo hiyo.
Kwa bahari ndugu.
Ha?
Kwa bahari nyingine ile.
Mpaka leo umekuwa mwito wa simu rasmi kwa watu wa Simba, lakini siwezi kuelewa.
Wewe hujaweka? Nikajua umeshaweka ndugu yangu.
Mara mieyusho sana. Sasa niweke la nini?
Si mwito?
Sasa nikiweka kinipigia rais goli la Chama, huu Simba huyo.
Hapo hapo uko Jangwani pale.
Ah.
Chama! Kuna dadake.
Niite hapo msemaji kanipigia simu. Sasa nikamwambia basi kwa tunaona kama vile unafanya nani ukweli, lakini kumbe jamani Simba hiyo.
Eh, Simba kabisa.
Haifai. Mimi siwezi kuweka ile goli.
Huwezi kuweka kabisa.
Lakini na appreciate namna kitu kikubwa Chama anachotuachia kwenye mpira wetu. Si kila mchezaji anaweza akatuachia. Hana namba kubwa sana msimu huu, lakini jambo analolifanya sio kila mchezaji anaweza akalifanya. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia one of the best player, mimi nitamtaja Chama.
Chama kwenye nchi hii.
Yes, yes.
Kwa kumlinganisha na wengine wanamkosesha.
Siwezi kumlinganisha na mtu yoyote.
Top top.
Siwezi kumlinganisha na mchezaji yoyote. Chama kalinganishwa na Pacome.
Kumbuka hiyo.
Chama kalinganishwa na Stephane Aziz Ki master kwenye ubora wake.
Master ubora wake mwenyewe master yule kwenye ule utatu wa Mayele master hapana sio na nani yule.
Mwisho wa siku Chama akafananishwa kati ya Chama wa Yanga na Chama wa Simba. Yupi bora?
Yaani yeye mwenyewe kama ukaja huko.
Yeye mwenyewe kwa mwenyewe. Yupi bora?
Ah.
Juzi tunakuja kufananisha Chama na Allan Okello.
Watu wanakosa adabu hao.
Na moja jambo ambalo linamuuzi Chama ni vile sisi wananchi kumsifia Okello.
Ah.
Tukiacha Chama naye anaacha.
Eh. Chama naye anaacha.
Chama anatoa funzo tu kwamba hiki mnachokifanya wananchi sio sawa.
Sio sawa.
Msifieni kwa namna anavyofunga, lakini msimsifie kana kwamba yeye ni mkubwa kuliko mimi.
Naona kama wanamkosea heshima vile. Hivi.
Mimi ndio maana sitaki kugusa kabisa swala la Allan Okello akiwepo na Chama.
Ah.
Allan Okello naweza nikamzungumza kwa ukubwa wake, Lakini sio kumlinganisha na Clatous Chota Chama.
Hivi leo mpaka nani? Uraia yuko wapi?
Yupi?
Yule mpaka uraia yule.
Wa timu gani? Wapo wengi. Uraia wamepewa wachezaji watatu.
Ah, sio nani? Ah, sio Yanga yule.
Kuna Damaro, kuna wale wengine ambao wamebaki Singida.
Huyo Msukuma huyo.
Huyu Damaro yupo, Mvunja Kuni yupo.
Ah, yupo. Vitu vingi. Ah, anavunja kuni.
Yupo. Ah, yule Mvunja Kuni.
Oh, mpaje uraia.
Ah, achana na mambo ya kisiasa, achana nayo.
Tuachane nayo kabisa.
Achana nayo.
Wewe uliunga mkono?
Kwa Damaro. Damaro kapewa uraia alipokuwa yuko Singida, sikuunga mkono.
Ah, wewe uliunga mkono. Wewe ulisema.
Kwa sababu alipewa uraia alipokuwa yuko Singida. Mimi nikaamini kuna wachezaji zaidi tunapaswa kuwalinganisha kwenye mpira na tukawapa uraia.
Ile angekuwa okay na Damaro sasa akasema nani tumpe uraia ungempa nani?
Ah, jibu rahisi hilo.
Hata hahitaji hata kufikiria.
Jibu rahisi. Alihitaji hata nani?
Sasa twende Uganda sasa.
Jibu rahisi hilo. Alihitaji ufafanuzi. Allan Okello.
Yule angalau unaweza
Allan Okello anaufanya mpira kuonekana ni rahisi, lakini mpira ni mchezo mgumu.
ni rahisi. Shughuli ipo kabisa.
Kafanisha na Mvunja Kuni, mechi 10 kabwa yellow card 10. Ah, mavala bwana.
Hivi Dosa ikitokea saizi nani? Wa mchezaji wenu kafanya makosa utakuwa kwanza kuchangia?
Mimi sijawahi kuchanga na sitochanga.
Niliona ulipinga ile.
Na nitaendelea kupinga.
Mchezaji akifanya makosa kuchangiwa kwa makosa yake.
Kwanza mchezaji yeye ndo anapaswa kutulipa sisi.
Kwa nini ndio?
Yes.
Unanichanganya hapo. Niweke sawa.
Na kuwekaje sawa? Mchezaji anachukua milioni 30.
Si mapenzi?
Eh? Wewe ana mapenzi na sisi?
Si
Si mapenzi? Yeye hana mapenzi na sisi.
Anayo. Sasa nyinyi kama familia mama kumpunguzia mzigo.
Yeye sio familia yetu sisi. Mimi siwezi kuchanga. Yaani mchezaji atuonyeshe dole la kati, hapo hapo tumchangie.
Na uligoma kabisa. Inaonekana kama nani kidogo mambo yameyumba.
Mimi ni muumini wa haki. Sio mambo, mimi mambo kule yameyumba. Mipango sio mizuri, lakini kwenye huo hapana.
Kwa hiyo bora ukale kasheti.
Bora nikatafute mandazi yangu mawili na chai kaburi moja, lakini kuliko kuchanga kwenye mambo kama yale.
Ile ya klabu ilichangia?
Klabu nimechanga 5500.
Ah, ulichanga.
Yes.
Ah.
Lakini sema yule alochangisha alikuwa ni mbaguzi kwa sababu watu waliotoa milioni 10 yeye kawaweka pale mkeka.
No. Sasa akuweke 5,000 Dosa
5500 ungeniweka.
kwenye mkeka pale.
Eh.
Ungetoa milioni?
Kwani walipo ngoja basi. Wanga walipotoa oda walisema kwamba tunahitaji milioni.
Ah, walisema mwenye nayo.
Kwa nini wale wamewekwa na sisi wengine hatujawekwa? Lakini nikajua mchangishaji si Sekeli. Sekeli nina bifu naye hawezi kuweka yale mambo. Yes.
Ah, okay. Hivi na lile goli nani? Ile clip ulinunua?
Basi kununua. Yaani clip nilinunua.
Ulionaje? Ila wananchi, mnauza clip au si mlifikia? Ile michango ilifikia wapi?
Ilifikia milioni laki 1,020,000.
Mlipeleka?
Siri ya kambi.
Ah, wananchi mna jambo sana.
Sema mavaa maswali yako bwana. Yaani mradi tu nikaonekane msaliti huko, si ndio?
Ah, sema msaliti. Wewe msaliti. Sasa si mtu umenyoka.
Sasa maswali mengine havihitaji.
Wewe
Wewe niweke kwenye football.
ndio kwenye football hapo ndio tunaenda.
Sasa unauliza michango nilipeleka wapi? Kama watu wamekula
Sasa ndio mtu wewe, maka nyinyi michango hamkawii. Ndani ya mwezi unakuta jambo likitokea mmeshachanga.
au hatuna hela au wachezaji wanadai, tunalipa lipa kijanja kijanja.
Ha? Hela mnazo. Ah.
Sio kweli.
Inawezekana. FIFA huko wamewashikilia kweli po.
Sijasikia bado.
Bado.
Sijasikia.
Nasikia mnadaiwa.
Sijasikia bado.
Hamjafungiwa?
Sijasikia bado.
Ah, kila kitu kipo vizuri.
Kila mimi bado sijasikia.
Ah, bado hujasikia.
Ila nasikia tetesi tetesi huko. Lakini nitaendelea kufanya tafiti.
Tafiti vizuri. Bana, race za ubingwa bana, msimu huu zimekuwa tight sana.
Hapo ndo sehemu yangu sasa.
Aha. Toka zile point 8 zile, unazikumbuka zile?
Yes.
Zimeshuka. Simba kawashusha akapandisha saizi kwenye 2. Msimu huu unaonaje utakuwa ni
Na bado Simba kanyongwa sana. Simba litakiwa kuwa juu, yes.
Simba kanyongwa. Tuanzie ile Zanzibar ile ambayo Kamato alisemaga nani?
Yalopita si ndwele.
Ah, tuachane nayo sasa. Kwa tuachane nayo.
Tuzungumzie tu hizi alama mbili, lakini Simba alistahili kuwa juu ya uongozi hivi sasa.
Alama mbili. Kwa maana kwenye msimamo pale.
Yes.
Kwa nini nipe sababu?
Marefa tu. Marefa sometimes nao ni binadamu. Wanapinda pinda hivi.
Ah.
Lakini the way Simba inavyocheza, the way Simba namna ilivyo, Simba litakika kuwa juu ya msimamo.
Na kwa namna ambavyo unaona kwenye mechi ambazo wewe umezishuhudia, aidha kwenye TV au kwenda uwanjani.
Mara nyingi nimeshuhudia kwenye TV.
Ah, kwenye TV, uwanjani uendaje?
Mara moja moja sana.
Kwa Simba stahili msimu huu huenda wangechukua ubingwa.
Nimesema wanastahili kuwa juu, sio kuchukua ubingwa.
Ah, sio kuchukua ubingwa.
Kuwa juu.
Hivi tukisema kwenye dirisha dogo, nyinyi bwana wananchi mnabebwa na propaganda za maneno mengi, lakini uhalisia mmefeli kwenye usajili. Wewe unaniambiaje?
Mavala.
Propaganda nyingi kwenye kitengo chenu cha habari ndio kipo vizuri sana.
Unajua kuna utofauti kati ya kitengo cha habari cha Yanga na cha Simba. Yes. Kitengo cha habari cha Simba kina wastaafu. Yaani mstaafu anachokiamini ndio hicho hicho. Na mstaafu anafanya mambo kwa kusinzia.
Wakusinzia.
Lakini kitengo chetu cha habari sisi tuna majenzi. Yaani wao muda wote wanaamsha popo tu.
Okay. Kwa kuna namna ambavyo haya majambo angekuwa upande wa pili, maana angekuwa popular zaidi.
Kubwa sana. Yaani tungelikuwa tumetoka kwenye alama 8 mpaka kwenye alama 2. Sisi Simba tushamshusha kwa maneno.
Mshampiga vitu vya
Tayari kwa maneno. Lakini Simba usimuona amepoa kama damu ya nani? Kapoa. Na hiyo ndio tofauti wao.
Yaani kawaida hizi.
Mfano, Simba jana kashinda goli mechi ya Mashujaa.
Tena magoli ndio ushindi mkubwa kubwa.
Ndio ushindi mkubwa kabisa.
Sidhani kama ashashinda.
Na ndio mtu ambaye ameshinda peke yake kwenye uwanja wa Kigoma.
Yes, exactly.
Peke yake.
Na magoli mengi.
Na magoli mengi peke yake.
Peke yake. Ingekuwa Yanga.
Lakini ndio timu ambayo jana pia imeonyesha performance bora wiki nzima hii Simba. Achana Dodoma kumfunga Yanga. Dodoma kamfunga Yanga jana katumia dakika 5 juzi ndio kamfunga Yanga. Lakini Simba katumia dakika 90 kumfunga Mashujaa. Lakini Simba angalia alivyopoa. Yanga amekuja na swala la uwanja, tumezima story ya Simba.
Ndio maana sasa nyinyi watu wa propaganda. Sasa nyinyi wakati engineer anasema kwamba nyinyi ni mamaster kwenye issue za usajili. Kwa kusema kweli msimu huu kwenu ulikuwa ni msimu kidogo mzito. Ama tunaungana?
Yes. Unajua tulikosea kusajili baadhi ya wachezaji.
Kwa dirisha dogo kubwa kidogo ile ambao walikuja kina nani wale?
Dogo, tukite kabisa kwenye dogo. Yes.
Sio AI
Tukite kabisa kwenye, okay, tuchukue in general usajili.
in general, general usajili.
Tulikosea kwenye usajili wa kusajili, lakini pia tulikosea kwenye usajili wa kuacha. Mimi ningelikuwa miongoni mwa watu wa Yanga wa ndani nikizungumza, mimi ningeweka tume maalum ya kuchunguza ni kina nani wamehusika kumwacha Chama Clatous.
Hapo sawa. Ndio nigeuke nikae vizuri kabisa. Nadhani kwamba kuna mistake ilifanyika, kwa nini waache? Walimwacha Chama.
No one. Yaani labda shabiki wa Yanga mwenye roho ngumu kweli atakataa ubora wa Chama. Mwenye roho ngumu kweli.
Kwa nini mlikuwa hamtumii vizuri Chama wakati yuko Young Africa? Tunaona kuna baadhi ya mechi ni chache chache alicheza, lakini nyingi alikuwa sana benchi.
Issue ya walimu.
Chama amecheza na walimu wawili, ukumbuke.
Yes, unajua Mavala, ligi yetu hii kuna asilimia kadhaa ya walimu kupokea maagizo.
Wawili wote hawakumkubali.
Kuna asilimia kadhaa. Mimi leo mpaka leo siamini kiwango alichokuwa nacho Buba kinamzidi Faridi Musa. Wamepita walimu wangapi?
Unanikumbusha sana.
Wamepita walimu wangapi?
Wengi sana.
Faridi anacheza.
Hachezi, yuko wapi? Hata benchi wakati mwingine hatumuoni kabisa.
Kwa hiyo mimi ningelikuwa kwenye lile jopo la wajumbe, ningeweka tume maalum. Au ningelikuwa tu ni wakili wa kujitegemea, ningeandaa tume maalum ya kuchunguza ni nani alihusika kumuondoa Chama ndani ya Yanga.
Kwa hiyo unaamini kwamba kuna vitu hakutendewa haki kuondoka pale Young Africa.
Binafsi naamini hilo.
Alitakiwa baki na angecheza first level.
Naamini hilo. Kwa sababu si unaangalia tumemuondoa Chama, tumemleta nani mbadala wake?
Mlimleta nani sasa?
Tulimuondoa Chama kwa kupisha usajili wa kigeni. Nani amebaki kwenye usajili wa kigeni? Dirisha kubwa.
Sijamuona.
Dumbia yupo. Tuliambiwa ni AI yupo.
AI, sijajua. Mlimpeleka kwa mkopo wapi?
Boeli yupo.
Yuko umenikumbusha.
Ekua yupo.
Umenikumbusha mbali sana.
Conte yupo.
Umenikumbusha sana.
Na wote ndio watu ambao Chama kawapisha. Alobaki pale ni mmoja tu Kouma, lakini sasa hivi ana ye sio hata anafanya kazi gani ndani ya Yanga. Kouma peke yake yupo.
Yuko pale.
Hachezi wala hachezewi.
Ili hii bwana kama hatujaenda kwenye break kidogo. Ila Diarra. Mnaona kuna namna ambavyo mmemwaminisha Diarra yeye afeel kwamba yeye ni yuko juu ya pale Yanga. Mnaona mmemtengenezea hayo mazingira.
Nyota njema huonekana asubuhi. Dalili zipo. Yes, dalili zipo. Mavala.
Kwa nini amekuwa na confidence wakati mwingine ambao inashinda kabisa?
Mavala, mimi ni ngumu kumlaumu Diarra mimi.
Kwa nini simlaumu Diarra, yeye ndo anayefanya makosa?
Mimi nalaumu baadhi ya mashabiki wenzangu kwa namna tunavyomkumbatia mchezaji. Leo mwanachama, leo shabiki anakwenda kupata platform, anasema kwamba Diarra ni mwanachama.
Wa Young African ndio.
Sasa unajiuliza mtu huyu kafikiria nini kusema hivyo?
Lakini juzi amemgeuka.
Leo shabiki anapata ujasiri wa kutukanwa na mchezaji, alafu shabiki huyo anakwenda kumchangia.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho hakipo sawa.
Sisi ndo tumempa yale mamlaka kumwambia wewe ndo mwenye timu.
Anatakiwa afanye nini sasa hivi Malamba?
Diarra anapaswa viongozi wakamuonyeshe video za magolikipa kubwa duniani. Sikafungwa goli moja akasusa.
Kasuse. Kasema ameumia.
Eh? Amesema.
Lakini yuko vizuri tulimwona.
Ndio maana nikasema Diarra anapaswa kuonyeshwa video za magolikipa wakubwa bora duniani ambao wamefunga na mechi ikaendelea.
Unadhani kwenye upande wa pili wana wachezaji wengi wana nidhamu?
Mavala, umesahau Simba walikuwa na golikipa wao mmoja anaitwa Aishi Selemani Manula.
Namjua.
Umemsahau golikipa huyu?
Nakumbuka.
Ndio golikipa mechi moja ndani ya Simba akachukua goli 5 kwenye historia yao.
I remember. Pale kwa Mkapa.
Hapa juzi.
Kumbuka sana.
Lakini akaenda kwingine akachukua goli 5. Yaani mechi mbili Manula alifungwa goli 10. Alisusa.
Access. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
5-5 hiyo.
5-5 hiyo.
Na akafungwa 5 na zidi na Yanga mwenyewe. Na huko golini akiwa DG Diarra. Manula alisusa.
Akususa.
Lakini kama onyesheni video za kina Iker Casillas, kama onyesheni video za kina David De Gea anapigwa chuma 7 na Liverpool.
Kabisa. Na amesimama na defend team.
Kama onyesheni video za kina magolikipa wa Arsenal wanachukua chuma 8 dhidi ya Man United. Casillas anachukua chuma 5 dhidi ya nani? Ya Barcelona. Kama onyesheni. Mwambieni this is football.
Kwa atulie sasa. Aweke vizuri sana.
Lakini kipa anafanya utovu wa nidhamu. Si ndio? Baada hapo tunatoka tunamwaminisha kwamba yeye ni mwanachama. Wewe ni mwandamizi, unapaswa kuchangiwa. Tunachanga. Nani wa kumlaumu hapa? Eh? Hivi kati, ngoja Mavala, twende taratibu. Kati ya abiria alokana dereva, si ndio? Alafu abiria yule unamwambia konda asimamisha kitu kinachofuata ni shuki. Nani mjinga? Wewe si abiria? Si umekana dereva?
Dereva hapo hapo.
Konda si uko nyuma. Wewe kwa haraka unapaswa kumwambia nani asimamishe gari?
Yuko nyuma. Sababu si dereva hapo hapo.
Abiria unageuka nyuma unamwambia dereva konda nishushe hapo, hey.
Unageuka nyuma, konda yuko mbali huko. Hapo hapo. Oi, shushia chuma hapo.
Ndio sisi ndio tumemtengeneza Diarra kuwa pale. Unalalamika hivi?
Kuna kipindi Dosa watu wanambeza sana Selemani Mwalimu. Walikuwa wanasema ni striker ambaye kama anaotea otea vile.
Kwa Diarra umemaliza Mavala?
Kwa Diarra.
Hey.
Kwa Diarra nimemaliza. Au kuna la ziada?
Mimi nataka nikupe sifa za kipa bora.
Sio kipa bora. Diarra ni kipa bora.
Hebu ukipata pata nafasi nitafute tuzungumze mpira Mavala.
Hapo hapo.
Ha?
Ndio kwenye kwa sababu saizi Diarra ukilinganisha, ukiambia watu wakutajie magolikipa watatu Tanzania, utamtaja nani?
Sio Tanzania, Afrika pia mtaje.
Afrika. Nitajie, utamtaja nani?
Mavala, ili uwe kipa bora hakikisha umekombaini na mambo mengi.
Mmoja wapo save.
Save, clean sheet, quality yako wewe mwenyewe, lakini kuna kitu kimoja sisi wataalamu tunasema discipline.
Discipline. Ndio hicho ambacho kinabeba sasa hivi.
Hivi leo itokee kwamba bodi ya ligi tuna ligi inaisha leo, kati ya Diarra na Jibril Kasali nani kipa bora? Tuendelee kwa Selemani Mwalimu.
Sawa, tumeshapata hiyo. Mwalimu unamwonaje?
Anahitaji utulivu.
Anahitaji utulivu.
Mchezaji mzuri.
Kuna vitu ambavyo unaviona.
Utulivu tu.
Utulivu.
Unajua Mwalimu shida yake akiwa ndani ya eneo la 18 anawaza nipige chenga, anawaza nifunge, anawaza nitoe pass. Hii ndio shida Selemani Mwalimu.
Ana vitu vingi sana.
Lakini finishers mzuri kabisa. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kuhusu Mwalimu, Mwalimu anahitaji utulivu. Wydad sio wajinga kwenda kumsajili yule. Wydad ni scout brother. Wydad tofauti na timu yangu ya nyumbani ya Coast. Mtoto wa baba, mtoto wa mama njoo.
Kumbe kwa nilikuwa sikujui. Ndio leo umeniambia leo. Kumbe Coast.
Zipo timu hapa nyumbani kwetu, mtoto wa baba, mtoto wa mama njoo.
Kwa Yanga Afrika na Coast.
Ndio kusema wewe mwanangu.
Mimi nitegemea wewe uniambie Simba na kofi.
Bana.
Yaani wewe unapenda nyekundu, jezi zote ndo unavaa. Ndio maana siku hizi jezi uvai.
Ya timu gani?
Si timu yako Yanga.
Sasa leo Ijumaa navaa jezi.
Mara nyingi nakuona.
Hapo tu unanichelewesha mavara, lakini mimi nakuwa natoka nenda zangu klabuni hapo.
Sasa bana, tumalize.
Yes.
Kama mama anasema mabeti yanapungua pungua kule. Pale Yanga mnataka kujenga uwanja. Watu wanasema inakuwaje saizi uchaguzi umekaribia, sawa, wa president. Vitu kama vinakuja. Ujenzi inakuwaje sasa? Mwishoni. Mwishoni.
Dakika za jioni wakandarasi
Sitaki kukumbusha enzi za Manji. Sitaki kukumbusha enzi za Manji. Nilikuwa shule. Nilikuwa shule ujue sasa kipindi kile. Nikaziona picha, kipindi hicho mitandao ilikuwa sio mingi.
wache nyeshe tujue tunapovuja, lakini leo tunaenda kuandika historia.
Kwani yale makalava yalienda wapi yale? Yale magreda?
Mabala, shida yako unazungumzia vitu negative. Wache inyeshe leo tujue tunapovuja.
Sawa. Yaliletwa magreda pale, mimi niko shule.
Mabala, ngoja.
Dar es Salaam sijaja. Wewe sio.
Sasa uliaonaje? Na vyombo vya habari vilikuwa vichache kipindi hicho.
Alikuwa naona bana. Kwani TBC hakuwepo?
Mabala. Kwanza niwapongeze sana uongozi kwa jambo lolofikiria ni kubwa. Na mimi naendelea kusema heri sisi tomdai kwenye hili.
Kwenye ile ujenzi wa uwanja.
Sitomdai.
Wewe unaamini uwanja unajengwa?
Yes. Unajua sasa hivi utandawazi ni mkubwa tofauti na kipindi kile. Mavala ilikuwa haipo. Sasa Mavala ipo, Ngwale ipo. Taarifa tunazipata kwa wakati. Safari kuna imani ya uwanja utajengwa. Na kuhusiana na swala la kipropaganda kwa sababu ya uchaguzi, hata ingelikuwa sio uwanja, mimi nilikuwa najua hakuna mtu wa kumpindua Hersi kwenye angeshinda. Lakini tuwakumbushe viongozi. Tuwakumbushe viongozi hawa ambao wako madarakani. Kitu ambacho sisi tutawazungumza zaidi ni kutujengea uwanja, sio jambo jingine.
Muone kabisa.
Tuone swala la ubingwa, GSM akishirikiana na rais wa klabu Engineer Hersi wamekuta pale tuna ubingwa zaidi ya mara 28. Right?
Na kama sio 8 9.
Yes, sasa hivi tuna 30 na ngapi?
9 ngapi? 93.
Tuchukulie 27 kwa mara 4 31, si ndio? Lakini huko nyuma sisi ubingwa kwa tunachukua. Huko nyuma sisi kwa tunacheza hatua za CAF Champions League robo. Huko nyuma sisi kwa tunacheza makundi ya CAF Champions League. Tutamkumbuka kwa sababu ametupeleka finalist ya CAF Confederation. Lakini kwenye hili la uwanja, tutawakumbuka daima na milele. Lakini kwenye ubingwa, ubingwa ulikuwepo na utaendelea kuwepo hata wao wakiondoka. Tunajenga uwanja Mavala.
Tunaamini hivi.
Tunajenga uwanja.
Nitakuja nikuulize baada ya uchaguzi. Graders zinakuja?
Leo tu baada ya kikao wewe niulize, si utakuwepo Jangwani?
Sawa, naenda.
Kwa baadhi ya maneno atakayozungumzwa pale nitakwambia kwa namna nilivyoangalia yale maongezi.
Tunataka vitendo sasa.
Vitendo vinafanyika.
Si mnataka grader pale mnatindua tindua alafu mnapotezea.
Hizo zilikuwa tamaduni za kale, lakini safari tunajenga.
Mnajenga sasa.
Tunajenga.
Uwanja upo.
Upo.
2026 hivi.
Upo. Na ikiwezekana inshallah kwa Mwenyezi Mungu afu kona tunakuja kutumia mazoezi pale.
Sawa. AFCON 2027 pale Jangwani.
Kwani uwanja si pesa? Uwanja ni muda au pesa?
Sawa.
Ngoja basi Mavala, twende taratibu.
Ni pesa, ni pesa, ni pesa, ni pesa.
Uwanja ni muda au pesa? Wakiamua mwezi mzima ujengeki.
Unajengeka.
Miezi 6 ujengeki.
Unajengeka tu.
Tuwe na subra. Mungu anawapenda watu wenye kusubira.
Changeni.
Tuchangeni tena, tajiri yupo.
Basi basi.
Tajiri anamaliza.
Basi basi basi.
Sisi tuna tajiri, wao wana mwindi.
Oh, sikuelewaje wewe.